Umezungumzia hapo maingizo ya vijana katika timu ya Simba. Pengine kisoka na kitaalamu imezoeleka kwamba wachezaji wanapokuwa wapya katika timu mpaka kuja kukaa sawa na wachezaji ambao wamewakuta huwa inachukua muda mrefu. Kwako Roja, kwa usajili ambao Simba ameufanya, unatarajia kuiona Simba ikianza kupata mafanikio katika msimu unaofuata ama unaamini katika project kwamba wapewe muda wachezaji?
Unajua kila kitu kinawezekana. Ili swali muda mwingi sana naulizwaga sana. Unajua ukiangalia Simba wamechukua wachezaji wengi wapya na kuna baadhi wa zamani tuko nao, kuna baadhi wapo. Kuna wengine wanasema watageni vipi kwa kitu commission iwe moja, ili iwe muunganiko uwe mmoja. Yaani waelewane kwenye pichi, waelewane kwenye uchezaji. Unajua kocha wetu kule Misri ana kazi moja, kuijenga wale wachezaji wawe kitu hiki kimoja. Na kitu kinawezekana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama wachezaji wataenda na falsafa ya kocha anachokitaka, yani kumsikiza kocha na kocha anataka kwenda katika mfumo gani. Kila kocha anakuwa na mifumo yake, mwingine 2 2 ngapi ngapi, kila mmoja anakuwa na mifumo yake. Kwa hiyo kama wachezaji wenyewe wataamua kuwa karibu na kocha na kusikiza kocha nini matokeo yake, huu muunganiko na ule mmoja wa kwa wao uwanjani kwenye pichi unawezekana wakawa kitu kimoja. Huwezi kuniambia wapya, inawezekana mpaka wakae mwaka mmoja au miwili ili waweze kuzoeana, waweze kushikana. Hakuna. Simba inachukua ubingwa miaka 4 mfululizo, ndio wanakuja kina Chama, wakina Luis, wanakuja nani, walikuwa wakina Boko, wakaja wale wakatengeneza combination na kina Boko ambayo waliwakuta. Unaona ule umoja wao kweli, Simba akawa bingwa kwenye ligi yetu. Simba akaenda mpaka kwenye hatua ya kabingwa, hatua ya robo finali huko, hatua kubwa juu. Hichi kitu kinawezekana. Mimi nataka kukwambia hivi tu. Wachezaji mimi nataka kukwambia wamsikize kocha. Yaani wasikize kocha nini anachokitaka, wasikize kocha anaenda katika mfumo gani. Wakimsikiza kocha, umoja wao na ile vitu vya uwanjani kitakuwa kitu kimoja. Lakini huwezi kuniambia waweza kama misimu mitatu minne ndio umoja unaweza uka kitu kimoja. Hicho kitu kiwezekana. Ni wao wenyewe kwenda na mfumo wa kocha wetu anaotaka.
Tukisalia hapo hapo Msimbazi, mtaani naona nachukua sana wachezaji kutoka kwenu Roja.
Hii ndio.
Na hivi sasa Jean Othos Baleke ni mali ya Yanga.
Unajua ndio maana mimi naambia kila siku watu, ukitaka wachezaji wazuri, wachezaji bora, Simba Sports. Simba ni chuo cha kuchomoa wachezaji kutoka huko kuja pale. Alafu wenzetu ni chuo cha kuja kuchukua wachezaji wetu sisi kwenda kukata nao keki na kupita nao mtaani na mabango, sababu wamemuua mtu fulani, wao wataweza furaha. Lakini Simba ndio chuo. Chama ni mtoto wetu, tulimchukua sisi wenyewe chini ya Hans Poppe tukamleta hapa, hakuna mtu ambaye anamjua Chama, tukamtengeneza, tukambrand sisi Simba, tukampa nguvu na watu wakamjua ndani na nje, mpaka heshima hii akapata mpaka kwa babake na timu ya taifa ya kwao ya Chipolopolo Zambia, wakamuona kule wakawa wanamuita Chama, anaenda kuonyesha uwezo, na bahati mbaya akaja kuonekana mpaka na Waarabu, akaenda kule kwa Waarabu akacheza mpira akashindwa, akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo Simba ni brand kubwa, inatengeneza, alafu watu wengine wanaona, wanabeba wao kwa zao ni kushabikia kuona tumemuoa mtu pale hivi hivi hivi. Angalia, Simba ilikuwa na uwezo sana wa kusema Chama baki pale, sio kama kiela, sio kama kinini, walikuwa na uwezo Chama abaki pale, tuendelee katika msimu unaokuja. Lakini uongozi wakina Magoli, unajua Magoli yuko hivi. Mimi katika watu ambao nakubaliki sana Magoli na marehemu aliondoka marehemu Hans, wale walikuwa wako hivi sana, wakisema we twende hivi, wala twende hivi, na kweli hatuendi hivyo. Kwa hiyo Simba walikuwa na uwezo mkubwa wa Chama kubaki baki. Simba hawataki umri ushakimbia. Kwa hiyo sisi tunataka vijana wadogo tuwatengeneze tena wawe zaidi ya kina Chama. Kaja Okwi, tukamtoa Uganda, kaja hapa tukamtengeneza Okwi, akawa bora, akawa mkubwa. Na wenyewe nao wakaenda kipindi kile rais wao marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema nani peponi, juzi kafariki nani alikuwa rais wa Yanga, Manji, wakaenda wakamuaga Emmanuel Okwi, akaenda pale msimu mmoja Yanga, lakini hajaonyesha.
Yusuf Manji.
Alikaa msimu mmoja akashindwa, akarudi Nyumbani kwake huku alipolelewa. Kwa hiyo hata huyu naye tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe na tumempa sisi jina sisi wenyewe Simba, na wenyewe mpaka wenyewe wanamuona, walingana naye, watama naye.
Hapa tunamzungumzia Jean Baleke, lakini
Wote hao nakwambia sisi ndio tumwalea sisi. Hata huyu Baleke tumemlea sisi. Baleke kaonekana kupitia Simba, tumtoa kwao huko. Akaja hapa akaonekana ni fuadi mzuri mwenye nguvu na uwezo. Simba ikaenda kwa dirisha dogo, akaona kuja tumtoe, tuachane naye huyu na Moses Phiri, aje waje wengine. Lakini Simba angemwona bora dirisha dogo asingemwacha mpaka leo angepo nayo.
Na tuliona alirudi wakati fulani na tukaona amekwenda kushuhudia mechi ya Simba Queens Azam Complex. Watu wengi wakafikiri labda ujio wa Jean Baleke Tanzania na kwenda kushiriki kushuhudia mechi ya Simba timu yake ya zamani, basi moja kwa moja atakuwa amerudi Msimbazi. Pengine viongozi waliona kwamba hakuna haja ya kumrudisha Jean Baleke.
Unajua viongozi wa safari wako very serious sana. Yaani safari watu watumia akili nyingi na moto mwingi. Baleke alirudi na tulikuwa naye kwenye mechi Chamazi ya Simba, kama alivyosema ya Simba Queen, tulikuwa naye siku ile. Na alikuwa amekaa na viongozi wetu. Alikuwa kuna Mediali, kuna yeye alikuwepo, kakaangu nani ule kwenye bodi walikuwa pale, mama yangu wa Shabaraka, walikuwa wote pale kwenye pa Chamazi kwenye game, na mimi siku ile nilikuwa uwanjani. Lakini ungekuwa Simba wanania naye, wanathabiti naye, na baada ya game kuisha alitoka pale akaingia kwenye gari la Hamedi.
Jean,
Mimi nakwambia sasa niko Chamazi, niko Chamazi, niko mimi, niko Chamazi kule. Akatoka pale akaondoka na Hamedi. Lakini sasa kwa nini Simba wasimbakisha? Mpaka anaondoka na viongozi wetu. Kwa nini Simba wasimbakisha? Lakini umeona huyu muda wake usifanye nini? Ushakuisha. Kaja hapa, nchi nzuri, nchi ya amani, katulia hapa, wenzetu nao wameona jamaa sababu yuko huru. Ngoja nao wamchukue nao waende nao katika gurudumu, kuenza katika gurudumu lao. Lakini Simba kama ungekuwa na nia thabiti na nia nzuri, angebaki hapa.
ukiwa na maana kwamba kwa namna kikosi cha Simba cha sasa hivi viongozi wakaona hawezi kupata nafasi.
Hakuna nafasi sasa hivi, tunataka watoto wa miaka 23, 24, 25, tuwakuze watoto sasa. Unajua inafika wakati muda unakwisha mzee. Hata hawa Yanga, hawa Chama, Pacome sijui Aziki nini, hawa muda ushaenda. Sasa hivi mpira hautaki majina. Mpira wanataka vijana wadogo. Wangekuwa wakina Magoli wangekuwa wanataka kwenda naye, wangemchukua ili a move mbale kwenye timu yetu na aende mbele. Lakini umeona kuja tuache tutengeneze timu. Sasa hivi Simba imetengenezwa mzee. Sasa hivi Simba iko vizuri tena sana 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 sana. Achana na hawa Wakongo sasa tumewachia waende. Ona wengi, kakaangu John Bocco kastaafu kwa heshima pale, akabaki pale, wakasema wampe timu ya vijana nani JKT, wakamuona wanafaa, basi watu wakamtakia dua njema, kachukua hela zako, fanya mambo yako mbele ya safari, haina shida. Kwa hiyo ndio Simba iko hivyo, lakini angekuwa muhimu Baleke angebakizwa pale Simba, lakini unaona Simba aona hana umuhimu wote. Simba sasa hivi wanataka simu kwa ajili ya season hii na season za mbeleni inayokuja.
Bwana Roja, ni kushukuru sana.
Asante sana.
Neno lako pengine la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Mimi nakwambia tu mashabiki wangu wa Simba na wapenzi na wote wanachama wote kwa ujumla, furaha yao inarudi, na ubora wa Simba unarudi. Yale yote ambayo walikuwa wanatarajia katika misimu iliyopita, ile mpira biliani, si mpira wa kasi, mpira nini, kwa sababu mambo yote yanarudi. Mimi nakwambia tu tunaanza kwenye ngao, si ndio hivyo jamani? Tunaanza kwenye ngao. Sasa hapa ndio waje kuja kuiona Simba yao ikoje.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyu alikuwa ni Roja Simba, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na timu yake ya Simba, usajili ambao unaendelea, lakini pia amegusia wachezaji ambao wamechukuliwa kutoka Simba Sport Club kwenda upande wa pili wa watani zao wa jadi Yanga. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Khan. Hadi wakati mwingine, bye bye.